Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na comment tofauti tofauti.
Yep.
Naona Wakenya bwana wamemvaa kweli hapa Mwijaku.
Mwijaku.
Kila mmoja anazungumza lake, lakini kuna baadhi pia Watanzania wameweza kudondosha maoni yao, na hii hapa hivi ni baada tu ya Mwijaku kuwa ameandika kwamba Amina Rikesh, Alikiba alipambana, alikuwa mtulivu, hakuwa mzinifu, alijitunza.
Sawa.
Kumbe anapambana kwa mtu ambaye hana fadhila.
Fadhila. Kwa hiyo maana yake ni anamchukulia vile dada huyu hana, yani Alikiba alichokiandika Amina kwamba Alikiba alikuwa anamsaliti ni uongo. Kwamba Alikiba alikuwa nimejifungua haniachii pesa matumizi ni uongo.
Mwijaku
Mwijaku huyo anapinga na kumwambia kwamba mwanamke una fadhila. Hao ndo mashemeji ambao Amina amesema ndugu wa Alikiba, kwa sababu watu wa Kigoma hawa walikuwa hawampi uhuru. Kwa ndo hawa wanafika pale wanaanza kumbana. Muislamu takuka hivi, mwanamke atakaye akae mbali na wanaume.
Muumiza mno, kwa ulikuwa mtafutaji, mpambanaji, mwaminifu kwa mtu ambaye hana hata fadhila.
Wewe ni Mwijaku. Kuna mtu anasema kwamba kitanda usichokilalia huwezi kujua kunguni wake, kwa sababu wewe Mwijaku umfahamu Alikiba kwa sababu Amina mpaka kufika kuandika yale yote na kuomba pesa milioni nini, anajua Alikiba anaingiza shilingi ngapi.
Hujui kunguni wake. Umfahamu Alikiba 100%.
Kama kweli Alikiba haja kwa muda wa miaka 4 ambao wamekaa wote, alikuwa afichi.
Mtu mmoja anasema hivyo kwamba mpaka mke wake kuja kuandika hiyo pesa anafahamu kipato cha mume wake.
Wanalala kitanda kimoja, anachukua simu ya Alikiba anaangalia, sometimes labda kuna message anaziona, kuna vitu vinaonekana, kuna DMs zinaingia, kuna mambo mengi yeye anamfahamu. Lakini Mwijaku akaja akasema kwamba alikuwa mtulivu. Hapo pa moto sana, inauma sana.
Mtu mmoja anasema kama Mwijaku pia balance hapo maneno, kwa sababu siku akirudiana yule mwanamke tayari umeshajiwekea.
Ushatengeneza chuki na yeye, lakini wale watu hivyo ambao wanaongea sana huwa hakunaga chuki. Alivyo shemeji, wewe ni kutoka mbali no, nimekupambania.
Huyu hapa anasemaje? Mwijaku, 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 nimekuita mara tatu. Jua Alikiba sio malaika, ni binadamu kama wewe.
Sawa?
Kukosea ni sehemu ya udhaifu wa kibinadamu. Na acha kusharadia jambo usilolijua. Hizi njaa zitakuja kukuua sana siku moja. Amina ni mtoto wa mwanaume mwenzio. Jua amepitia magumu kama mkeo alivyopitia ulivyokuwa na Menina.
Yaani hapo mpaka Mwijaku unaposikia anasema wakiongea anakatika upepo, ndio hapo sasa. Wewe kama wewe na Menina. Kumbushia tena. Yaani kitu ambacho yani watakuwa labda kizazi kiishe waje watoto wengine, lakini pia kile sio, yani sio watoto wake, ni hata wale watoto wake waishe waje wengine watamsahau Menina na Mwijaku. Lakini hivi akina Tiffah wote wanakuja pita nao, utakuwa unamtukana Diamond, mbona una Menina? Katifu kana kujibu wewe una Menina, si ni mambo ya ajabu sana, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo na yeye kwamba mke wa Alikiba anapitia magumu kama alivyopitia mke wako
Wewe ulivyokuwa na Menina.
ulipokuwa na Menina. Jamani, hatari sana. Hatari mno.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo manake anamaanisha kwamba Mwijaku alikuwa anajua machungu na maumivu anayopitia mke wake.
Lakini akafanya makusudi. Kwa hiyo Alikiba yeye unapo yani kilichomuuma huyu mwandishi ni kwamba anamtetea kama vile anamjua Alikiba, na afu anamjua kwamba Alikiba yuko perfect. Ndio maana kwamba Alikiba sio malaika, naye pia ni binadamu, anakosea. Kwa hiyo mwanamke wake ndo anajua kwamba Alikiba anafanyaje. Kwa sababu kama mfano sisi hapa ukiambiwa moja kwa moja afikie tu mtu akwambia kwamba nasikia kama na Alikiba tu alimtelekeza mke wake bana, kipindi amejifungua, wasema wewe Alikiba hawezi. Lazima tunakataa kwa sababu tunamfahamu jinsi tu mshikaji alivyo, ni mstaarabu nini. Hauwezi kuamini kwamba maneno yale aliyoandika mke wake kwamba aliniacha nilikuwa nanyonyesha akaondoka.
Mwanangu, naona neno umeliumia.
Mimi nakataa. Yaani mimi naweza nikakataa sema Alikiba yeye mshikaji yule mwana anavyopenda familia yake. Lakini kumbe mke wake za ndani kabisa yeye ndo anatoa vitu vya nje kwamba jamani huyu mnayemuona nyie huko Alikiba mstaarabu nini, hanaga jamu na mtu aongee na nini, mambo hana mambo ya kiki, lakini humu ndani sana kuishi mimi niliacha nilikuwa nanyonyesha, afu ndani hakuna unga, hakuna mchele, hakuna mafuta.
Ni kweli.
Mimi hapa nikaanza
Nakwambia true story, true, wewe hapo shahidi.
ni kweli kabisa, ushahidi hapa. Nikamtumia message na nikamwambia kutumia 3000.
Yeye hapa message nilitunza kama kumbukumbu. Kwa hiyo yeye ndo anakuwa anajua. Kwa Mwijaku wanamkosoa, usijifanye kujua sana maisha ya watu wakati aliyesema pia ni mhusika. Kwa sababu na mke wako angefunguka mambo mazito kipindi kile, sema tu kuongea kipindi kile wewe ulipokuwa unakula bata na watoto wa bichi wengine.
Nani?
Mwijaku yani maana yake wanamwambia kama vile ulivyokuwa unakula bata na watoto wa kike, hujui mke wako alikuwa anajisikiaje kipindi hicho, mpaka ikafikia hatua zile video zika.
Okay.
Kwa hiyo mwanamke kwa video ile ilipovuja alikuja akaanza kuwa anawaza mke wa Mwijaku, kumbe waga na yani ukishaonekana umekamatwa sasa, kumbe waga nafanya
Alafu bado Manina akaenda mbali zaidi akasema mimi aliniambia nishaachana.
washaachana na maana just imagine.
Hebu sasa maana mwanamke anaanza kujiuliza, huko nje kumbe anasemaga.
Kumbe hata kuuliwa alishakufa nikoga na mke. Kumbe nishagauliwa zamani sana.
Haya bwana. Anaendelea kwa kusema kwamba mwambie muungwana akivuliwa nguo uchutama, aende akamwombe radhi mkewe, maisha yaendelee. Amina ana fadhila, ndio maana amemzalia hadi watoto. Hiyo ni fadhila tosha.
Sawa? Angekuwa hajamzalia na wala hataki kujenga familia, manake angekuwa na bana hata kuzaa. Hasa kwamba subi huyu mwanaume haeleweki. Kwa sababu jiulize kama ni miezi 6 tu ya ndoa, manake hata yule mtoto wa kwanza akawa hajampata.
Yeah.
Umeona? Lakini akavumilia 2020 ndo akampata mtoto mpaka 2020 anakuja kupata mtoto yule mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza anakuja kupata, lakini bado kuna shida.
Kuna shida.
Akaenda mpaka mtoto wa pili. Akapata mtoto wa pili. Manake
Sasa sisi tukiongea hivyo, kuna watu gezo wanasemaje? Mkifika kwa Alikiba mnakandia. Mmetumwa na Diamond.
Jamani, tena mfike huko. Hii ni swala nyeti hili. Tunawatetea wanawake. Tunamtetea Alikiba pia. Kwa sababu Alikiba ndo maana kuna mimi ndo maana siamini baadhi ya kauli ambazo zilitajwa kwenye ile barua ile nzito.
Kuonesha huko upande wa Alikiba.
Kwamba Alikiba aliniacha mimi nanyonyesha, niko vibaya, niko ndani peupe, akaenda wapi? Na mtoto bado mdogo. Alikiba kaenda wapi? Na maana hata kama alikuwa ameyumba, anashinda kumpiga hata mazi, mama una balance hata 50,000 hapo, mwachie mwanamke, mimi nataka nikapige pia kasho nikusanye vipesa. Au udogo Alikiba una chochote mwangu, mpelekeshe meji yako, mimi nataka nikapige kasho Kigoma kwa nikirudi naweza kama nikapata pesa. Labda mambo yameyumba. Kuna kuyumba kweli. Mwanamke anajifungua afu una pesa. Kwa hiyo inabidi upambane kwenda kutafuta hela. Labda ndio hivyo mwanamke sema tu akutuelezea vizuri kwamba akaenda kupiga show ili apate hela. Ningesema hata hivyo kidogo tungesema yes, alienda kutafuta hela, alikuwa ameyumba hela kiuchumi.
Huyu mwingine anasema kwamba na wewe uwe na mipaka. Ukiwa chawa uwe unafahamu mpaka wako. Sio mpaka ndoa za watu unaziingilia azifu naishi nao nyumba moja. Anasema kwamba na kama ni ushauri ungefuata private, tutakuvua UDC tukupe ujumbe wa nyumba 10. Anasema maana ndo watatuzi wa mambo hayo, sio makasiriko, ni ujumbe tu kwako Bwana Mwijaku.
Toa neno.
Toa neno. Toa neno.